Ni ukweli kuwa bei ya chakula imepanda, na ni vizuri tukafahamu, na ningeomba nitumie muda kidogo kutoa elaboration hapa. Serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, huu ni kama mwaka wa pili, lakini ni kipindi ambacho imeingia madarakani ikikabiliwa na changamoto kubwa ngapi? Nne. Ya kwanza, crisis ya COVID ambayo ilituathiri sana kwenye ugavi, yani ile supply chain, kwa maana kusafirisha nje na kuleta ndani. Lakini la pili, crisis ya Ukraine. Watu wanajiuliza kwa nini crisis ya Ukraine imetuathiri sisi? Mchele unalimwa Mbarali, Ukraine imetuathiri vipi? La tatu ni swala la mabadiliko ya tabia nchi. La nne, kupanda kwa gharama za mafuta duniani. Sasa nataka niyaseme haya na ni vizuri sote tukaelewa. Chakula tunachokula leo hatujazalisha leo. Tumezalisha msimu wa 21 22. Yaani ukisikia waziri wa kilimo au mtu aliyeko kwenye sekta ya kilimo anasema mwaka jana, hazungumzii mwaka 2021, hazungumzii mwaka 2022, anazungumzia msimu wa kilimo wa 21 22. Sasa haya manne sisi yametuathiri vipi? Sisi ni net importer kama nchi wa input za kilimo. Moja, tunaagiza mbegu. Mbili, tunaagiza mbolea. Kwa hiyo mgogoro wa Ukraine, mgogoro wa COVID na supply chain umetuathiri kwa sababu sisi ni waagizaji wa pembejeo za kilimo kutoka nje. Bei ya mbolea mwaka 2020 urea ilikuwa ni wastani wa dola 300. Lakini wakati tunaenda kwenye msimu wa kilimo 21 22 ambao mavuno yake tumeyavuna kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, wa 5, wa 4, bei ya urea ilipanda kwa zaidi ya 200%. Sasa swali linakuja, Mbarali tunalima. Mkulima aliyelima Mbarali au aliyelima kule Nzega alilima mfuko wa mbolea ya kupandia ulipanda kutoka shilingi 50,000 60 mpaka shilingi 140,000. Mfuko wa mbolea ya kukuzia ulipanda kutoka shilingi 45,000 50 mpaka 120,000. Sasa gharama zake za uzalishaji mkulima huyu zimefanya nini? Zimeongezeka. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, leo ukiununua mchele grade 1 Nzega kwangu nakotoka, ukienda mashineni unaununua kwa shilingi 2,000 labda na 500 ama 2,700. Ukisema unausafirisha kuuleta Dar es Salaam, mwaka 2020 gharama ya kusafirisha aidha mahindi ama mchele ama mpunga, tuchukulie mfano unayasafirisha mahindi kuyatoa Sumbawanga, msafirishaji alikuwa analipa kilo moja shilingi 70. Leo analipa shilingi 220. Ni kwa nini? Gharama za mafuta zimefanyaje? Zimepanda. Cost of transport imefanyaje? Imepanda. Kwa hiyo nimeamua kuwa kidogo niseme hivi vitu ili tuelewane kwamba huyu mkulima wa Mbarali gharama zake za uzalishaji za ekari moja mwaka 2020 na msimu wa kilimo wa mwaka 2021 22 zilipanda kwa zaidi ya 200%. Kwa hiyo lazima utarajie gharama ya chakula itapanda. Sasa serikali ya awamu ya sita inachukua hatua gani? Tunachukua njia mbili. La kwanza, Rais Samia aliamua kutoa ruzuku ya mafuta. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku ya mbolea. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku kwenye mbegu. Maana yake mkulima aliyenunua DAP msimu wa 21 22 kwenda shambani kuzalisha, Mwaka huu DAP aliyeinunua 140,000 msimu wa kilimo cha 21-22, msimu wa kilimo cha 22-23 ambacho chakula chake tutakivuna kuanzia mwaka huu mwezi wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7, amenunua mbolea kwa shilingi 70,000. Mbegu aliyekuwa anainunua mfano ya alizeti kwa shilingi 30,000, leo shambani kaenda kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambayo serikali inachukua. Lakini hatua ya pili, kwa nini kunapotokea shocks za namna hii sisi kama nchi, na mimi naelewa kabisa concern ya Watanzania kama waziri wa kilimo kwamba sisi hatukutakiwa kujadili swala la mbolea, hatukutakiwa kujadili swala la kulalamika kuhusu madhara ya miundo ya environment, kwa sababu Mwenyezi Mungu katujalia mvua, katujalia mabonde. Kwa hiyo direction ya serikali ya awamu ya sita ni long term, ili kesho na kesho kutwa yakitokea matatizo ya COVID ingine, yakitokea matatizo ya Ukraine mengine, sisi hatuna kelele ya mbolea, kwa sababu mwezi wa 9 Rais atazindua kiwanda cha kwanza cha mbolea kwenye nchi yetu kitakachozalisha metric tons milioni 1 katika nchi yetu. Mahitaji yetu ya mbolea ni tani 400,000 mpaka 600,000 kwa mwaka. La pili, serikali imeamua kuwekeza kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye uzalishaji wa mbegu. Nchi yetu toka wakati tunapata uhuru tuna mashamba ya mbegu wanaita seed farm toka wakati wa Mwalimu Nyerere, yako kama 17. Serikali ya Mama Samia kwa mara ya kwanza tunaweka miundombinu ya umwagiliaji, kwa sababu sasa hatujadili barabara ya Nzega kwenda Dar es Salaam. Priority barabara kuu zimeshajengwa na serikali ya CCM, miundombinu ya barabara imeimprove. Sasa tunaweka nguvu kwenye maeneo ya uzalishaji ili tusiweze kupata shida ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo it is true, lakini mimi ninaamini kama waziri mwenye dhamana kwamba nendeni, nyinyi ni wanahabari, chukueni statistics za toka mwaka 2018 mpaka leo, chukueni ongezeko la bei za vyakula hasa mazao ya nafaka. Kumekuwa na tabia ya bei kupanda, sio kama kiwango cha sasa hivi, lakini bei kupanda kati ya mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, bei zinafanyaje? Zinashuka, kwa sababu tunakuwa tumeenda kuzalisha. Lakini mjadala wa nchi, tusijadili bei, tujadilini tija. Na mimi ningeomba wanahabari mkasaidia kwamba mjadala, nyinyi wanahabari kama pila ya nne as a watchdog, mtufanye sisi viongozi tuwajibike kuongeza tija ya mkulima ambaye anatumia gharama zile zile kupata gunia 3 kwenye ekari aweze kupata gunia 30 ambazo wanasayansi wanatuambia anaweza kupata. Matokeo yake chakula kitakuwepo, bei ya chakula itakuwa nafuu na tutaondoa mfumuko wa bei. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni transition, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bei ya chakula itashuka, lakini kwa mwelekeo wa serikali tutaondoka kuwa taifa linalokuwa tegemezi kwenye swala la mbolea kwa mataifa ya nje,